Habari gani mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba, na leo tunataka tuzungumzie matatizo ya tatizo la nguvu za kiume. Umekuwa na tatizo ambalo la kujirudia rudia na imekuwa kwamba mara nyingi unafadhaika ama unahaibika kwa lugha nyingine pale tu unaposhindwa kushiriki tendo la ndoa, na hii imefikia hatua kwamba mpaka kwenye mahusiano kwako imekuwa ni changamoto, na imefikia muda mwingine hata yule uliokuwa naye kutaka kukimbia, na vile vile maneno yanakuwa hayaishi, na hii maneno yasipoisha inakusababishia kwamba wewe kushindwa kufanya shughuli zako kwa amani, kwa sababu unapojihisi kwamba una changamoto ya tatizo la nguvu za kiume inakufanya hata unapotaka kuzunguka kwenye mitaa unahisi kwamba watu wanakuzungumzia kwa tatizo lako ambalo ulilo nalo. Sasa nikueleze tu kwamba upo uwezekano kuweza kuondoa hiyo shida na ukashiriki vizuri baada ya kuanzia lisali moja mpaka masaa mawili ukiwa unashiriki ukiwa na nguvu vizuri. Tena hii inakupelekea hata wewe ambaye unahisi kabisa kwamba umekata tamaa ama umepoteza ile kujiamini, unarudi kwenye hali ya kawaida. Kuna baadhi ya vitu vitatu tu ambavyo tukivitumia vizuri utaona mabadiliko makubwa. Hebu tuchukue tangawizi, chukua tangawizi pamoja tutengeneze kwa pamoja. Hebu chukua tangawizi kiwango kidogo, lakini pia tupate na pilipili manga. Tangawizi na pilipili manga tuongeze na kitunguu saumu. Hivi vitu vitatu hivi tuviandae kwa pamoja, yani tuviblend kwa pamoja. Ya nne tuchukue mdalasini, ya nne iwe mdalasini. Basi tuchukue pilipili manga, tangawizi, kitunguu saumu na mdalasini. Hii kitunguu tangawizi mbichi unachukua mbichi, tunaponda pamoja na kitunguu saumu au tuna blend pamoja na kitunguu saumu. Pilipili manga tunatengeneza ule unga wake, tunachota kijiko kimoja tunaweka kwenye huu mchanganyiko mmoja. Lakini pia mdalasini unachukua kijiko kimoja cha unga kidogo, nao unachanganya kwa pamoja, weka maji kidogo, kisha chemsha dakika 10 mpaka 15. Koroga mchanganyiko mpaka uwe umechanganyika vizuri, chuja, weka kwenye kikombe cha chai, kunywa, afu utaona mabadiliko makubwa. Unaweza kutafuta flavor yoyote, unaweza ukaweka asali ili kutafuta ladha kidogo, alafu utaona huu mziki utakuwaje. Ukiingia kwenye mechi masaa mawili mpaka masaa matatu bila kuchemka na bila kusuasua, na kuhakikishia hii ni moja ya tiba mzuri sana na mujarabu kwa wale ambao wenye changamoto hii ya tatizo la nguvu za kiume, na hakika ukitumia hautoweza kujuta na utafurahia tendo lako la ndoa. Nikutakie siku njema. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye vipindi vyetu vingi ambavyo tunavipandisha mara kwa mara, ili mradi uweze kupata vipindi ambavyo tunavileta. Nikutakie afya iwe njema. Bye bye.